Glory aliachwa akateseka, bwana wake akarudi akamwambia Gilo, nataka kukuoa. Glory akamwambia yes, nataka kuolewa na wewe. Mwisho wa siku akamwacha altar. My friend, Glory anasema alikutana na huyu mwanaume wakati yupo chuo. Glory kwa wako vizuri sana, alafu kaka katoka maisha ya kuokota okota. Kwa hiyo Glory hakuwa anasoma kwa mkopo, alikuwa yuko vizuri, analipiwa chuo, anapewa pesa, anafanya biashara zake hivyo yani. Kwa hiyo yani pesa ilikuwepo. Kwa upande wa pili, bwana huyu alikuwa okota okota, hana pesa, hana nini, Glory akawa anamsaidia. Na bwana mabwana manipulator hawa wanakufanya yani ujione kama kumhudumia, kumsaidia ni jukumu lako. Kwa hiyo Glory akawa anamhudumia my friend. Bwana alikuwa na shukurani, wala hata kuwa na shukurani, akawa ana cheat up left and right kote, akawa ana cheat mpaka na marafiki zake. Yaani Glory anasema nilikuwa naogopa kuwa na marafiki kwa sababu nilikuwa najua nikiwa tu na rafiki anaenda kumtongoza. Na kama unavyojua akiwatongoza marafiki, guess ni pesa ipi anatumia kuwahonga? Ni pesa ambayo Glory anatoa mfukoni kwake anampa bwana, bwana ndiye anachukua pesa anawahonga marafiki zake. Glory ana gari, si gari, ana magari. Bwana yake siku moja akamwambia Glory, naomba gari yako, kuna sehemu nataka niende. Glory akamwambia okay, gari hii hapa, funguo hii hapa, akampa gari. Bwana alirudisha gari, bwana akurudisha gari. Akaanza kumwambia Glory, unajua mimi na wewe tunapendana, mimi na wewe ni mke na mume, nitakuja kukuoa. Kwani unanipenda kwa sababu ya mali? Hasa kama unanipenda kwa sababu ya mali, kwa hiyo mimi nikija nikinunua gari afu nikashindwa kukupa gari, nikaja nikajenga nyumba nikashindwa kukupa nyumba, kwani la mapenzi yetu yanadefiniwa na pesa sijui na kitu gani? Usiwe hivyo mke wangu, kipanda kimeshuka. Glory akamwachia gari. Guess yule bwana alienda kufanya nini? Yule bwana ile gari Glory hajawahi kupanda tangu aipate ile gari, kwa sababu alikuwa anamwambia Glory, mimi nikichukua, kwa sababu umenipa hii gari, sasa unataka upande pande, unataka gari iwe kama ya kwako, unataka uninyanyase kwa sababu ni gari yako, hauwezi kupanda. Lakini wanawake wengine wanapanda, anapandisha wanawake wengine. Na kuna mwanamke anasema Glory alikuwa anamuonaga kila siku akiwa na huyo kaka, akimuuliza, anamuuliza, kwani umenipa hii gari uninyanyase nayo? Si umenipa gari kwa sababu ya upendo? Sasa kwa nini ananiuliza maswali? Sijui kipanda kimeshuka. Glory akasema okay, isiwe shida jamani. Glory kweli wakishua huko chuo unafanyiwa hivi na unakaa po. Glory akakaa. My friend, wameenda kidogo, Glory akabeba mimba. Akamwambia huyo bwana, jamani, na mimba yako. Bwana akamwambia, binti, mimi masuala ya kuzaa, unajua maisha yetu kwetu ni magumu, siwezi kuzaa na wewe sasa hivi, unajua nyumbani kwetu kimbana kimeshuka, hiyo mimba atoa. Glory wapi? Akakataa kutoa. Mwisho wa siku kakutana na huyo kaka, kesho yake asubuhi anaamka, damu zinamtoka, tumbo linamuuma, mimba imetoka. Sijui alimwekea madawa kwenye chakula, sijui alimwekea nini, I don't know, lakini mimba ikatoka. Wakaendelea hivyo, Glory anaendelea kuvumilia. Mwisho wa siku bwana walivyo wakamalizaga chuo, walivyomaliza chuo akapata kazi. Huyu dada akapata kazi kwenye kampuni ya baba yake, akawa anaendelea kwa mshahara wake ukawa mzuri, maisha yake ni mazuri. Lakini huyu bwana kazi yake ni ya kuungaunga. Akamwambiaje Glory, mimi nataka tuoane, mimi nataka nikuoe, nataka tuishi pamoja, lakini kwetu hakuna nyumba, kwetu hatujajenga sisi, hichi kijumba tunachokaa, wewe unajua kwani ni maisha mazuri. Watu wako wakija huku kwetu watajisikia vibaya kwa sababu hawana pa kufikia. Unaonaje, mimi nina pesa kidogo, wewe ongezea, tujenge hapa nyumbani ili ndugu zako wakija wasikudharau. Glory akafikiria akaona kweli hii ina make sense. Glory, ina make sense kwako wewe peke yako, kwetu ina make sense. Glory, imagine katika milioni 70 iliyotumika kujenga, bwana alitoa milioni ngapi? Alitoa milioni 2 peke yake, milioni 2. Nyingine zote Glory alitoa. Akajenga, wakajenga, wakamaliza. Akamwambia bwana, haya basi tuoane, kwa sababu tayari tusha naniliu, tushajenga. Akamwambia no, unajua tukioana wewe umetoka kwenu wakishua, haiwezekani ukawa unarudi kwenu kwenda kuomba hela, haiwezekani ukawa unafanya biashara, kwa hiyo inabidi tufungue biashara yetu, kwa hiyo tufanye mpango tufungue biashara yetu. Glory akamwambia okay, unataka tufanye nini? Akamwambia akampa mpango wa plan, akamwambia kitu kinachohitajika hapa inahitajika kama milioni 100 na kitu fulani, kwa sababu nataka kuna mshikaji wangu yuko China, nataka niende China nikachukue mzigo. Kwa hiyo ukitoa hiyo milioni kadhaa, milioni 100 na kadhaa, nataka niende China nikachukue mzigo. Glory akaingia bank, chiti chiti chiti, pesa bwana, si bwana tena. Akampa hiyo pesa. Alipompa hiyo pesa bwana akajifanya akaenda kununua pete huko. Glory anakuja kudoa pete ni fake kwa sababu ilianza kuchubuka. Akaenda akachukua pete huko, akaja akamvalisha wakiwa peke yao tu, akamwambia Glory, you are my wife, this is a promise ring, I promise to marry you, blah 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 blah. Akamvalisha kile kipete, Glory akalia machozi ya furaha. Glory, bwana akaondoka akaenda China, akaenda akafunga mzigo, akarudi. Kurudi kwenye kusajili biashara, wanataka kufungua biashara. Yule bwana huyu Glory akamwambia bwana, biashara si ya kwetu wote, tuweke majina yetu wote. Bwana akamuuliza Glory, mimi si baba wa familia, mimi si ndio mzee wa kusimamia, uniamini, umenipa vitu vingapi leo unataka kuja usimame kwa sababu ya hii biashara moja? Mfano tukifungua biashara nyingi wewe si utaniua kwanza, nyinyi Wachaga nasikiaga mnauaga wanaume zenu kwa ajili ya mali. Glory akaona isiwe shida, ngoja nifanye nini ni nyamaze. Bwana akafungua biashara kwa ajili yake. Biashara ilivyosimama tu, bwana akamwambia Glory, mimi na wewe basi, sitaki kuoa mwanamke Mchaga. Nasikiaga nyinyi wanawake waume zenu wakitajirika mnawaua, na mimi biashara naona ishasimama, kwa hiyo sitaki mazoea, sitaki mazoea na wewe, sitaki kukuoa, sitaki chochote. Glory anamuuliza vipi kuhusu mali zangu, vipi kuhusu pesa yangu niliyokupa, maana ulisema ni mali ya familia, kwa sababu sasa hivi hatuoani, nirudishie pesa yangu, nirudishie hata nusu. Bwana akamwambia nilikulazimisha, kuna sehemu tulisainishana, ni mkopo ulinipa, Kuna shahidi alone ukiwa unanipa hiyo pesa? My friend, sina pesa unayonidai. Nitakuja nitakulipa kidogo kidogo miaka mbele, lakini sasa hivi biashara isimama, kwa hiyo sikutaki, baki. My friend, Glory anakuambia alilia. Glory aliomboleza. Ikabidi ndugu zake wamchukue wampeleke Marekani kwenda kuomboleza vizuri. Kaenda zake Marekani, kakaa, kaishi vizuri, kakaa kama miaka 2. Akarudi Bongo. Katika pita pita zake akakutana na yule kaka tena. Anakwambia alikutana na yule kaka yani akiwa yuko tu kawaida, so yuko vibaya wala hayuko vizuri. Wakawa wameongea ongea hapo, Glory moyo wake ulikuwa kwa mweupe, yuko huko ana mambo yake na mahusiano yake, yuko sawa, kashapata bwana yake mzuri tena na shida. Bwana akamwambia, "Nataka tuonane, kuna kitu nataka nikwambie." Glory hapo anawaka, Glory Marekani. Na hivi mnajua hewa ya Marekani nyinyi, mnajua hewa ya nje, yani ukishapigwa tu na hewa ya nje, yani mtu akikuona tu anajua huyu binti bwana, hii ngozi yake ni kama imewekwa kwenye sehemu, yani unaelewa vizuri, inafanana na pesa. My dear, akaenda akaanza kumwambia eti oh, kipindi kile ulikuwa utoto, naomba unisamehe. Sasa hivi haki ya Mungu mimi nitakuoa. Naomba ufanye nini? Naomba tuoane. Glory akamwambia subiri nifikirie. Glory akaenda kufikiria. Roho ya kishetani ikamjia Glory. Akamkubalia kaka, akamwambia yes, nataka unioe. Wakapanga wakapanga, wakaleta mahari. Akaitishwa mahari kama milioni 20, akatoa, simfanya biashara, akatoa mahari milioni 20. Wakafanya vikao, maana issue yote aliongea na babake, aliongea na mamake, kwa sababu alikuwa anamjua uzumbukuku. Wakafanya vikao, wakafanya kila kitu, tarehe za ndoa zikatajwa, my friend, tarehe za kufunga ndoa zikatajwa. Inafika siku ya ndoa asubuhi, bwana anampigia simu Glory, piga simu, piga simu, Glory hapatikani. Piga simu, piga simu, na yeye Glory hapatikani. Ndo ikabidi watume watu waende nyumbani kwao. Kufika nyumbani kwao wanaulizwa nini, wanasema jamani, mbona bibi harusi anapigiwa simu hapatikani, na nyie mbona hamjajiandaa, mbona nyumbani hamna shamra shamra, leo si ndio siku ya ndoa? Wakawauliza ndoa ipi? Ndoa gani? Mliandikishana wapi hiyo ndoa? Mnataka kumuoa nani? Huyu kijana wenu aliomuibia binti yetu zaidi ya milioni 150, mnataka ndoa? Ndoa gani ambayo nyie mnasema mnataka ndoa? Hakuna ndoa na binti yetu hayupo, kashaondoka, yuko zake Marekani, ameondoka Marekani jana usiku, kama mlikuwa mjui. My friend, kwenda kumwambia yule bwana kalia kama kafiwa. Unaambiwa bwana alilia kama kafiwa kwa sababu yule binti alitumiwa video. Katumiwa video, kaambiwa bwana huyu hapa analia kama analia, anatoa kamasi hii, ukome zumbukuku wewe. Ndio my friend, kwenda kurudisha gharama. Unarudisha gharama wapi? Ukumbi ushalipia, MC ushalipia, wao hawajairisha, wewe ndio umeairisha. Kwa hiyo kapoteza pesa kibao, unakwambia. Sio, unaelewa vizuri? Glory anakwambia nikarudi zangu Marekani, nikaenda nikaoana na mzungu wangu, sasa hivi nina familia yangu. Nasikia yule bwana yupo kama kichaa, maana pesa yote aliweka kwenye ndoa, kwa sababu si alikuwa na uhakika kwamba anamuoa mwanamke wa kitajiri, ametoka familia ya kitajiri, alikuwa anajua ni zumbukuku yule wa mwanzo. Kwa hiyo alikuwa anajua tu akishaanza kumpiga vizinga, akishamuona anaanza tu kumpiga vizinga viwili vitatu, vitu vinakaa sawa. My friend, katumia pesa yote kubabaki. Sasa hivi unaambiwa yupo kama kichaa. Yaani ni apite hapo mtu amwambie hebu njoo nifanyie kazi fulani, apewe hapo na niliu pesa kidogo 2,000 3,000 akale akitembea barabarani anatembea kama mwenda wazimu akiwa anaongea mwenyewe, hana cha kufanya. Akome. Shetani katusaidia kumlamba matako kwa sababu nimefurahi. Mimi I'm happy. Mimi I'm happy kusema kweli. Ndio Glory anasema jamani, nililipiza, najua sio vizuri sana nilichokifanya, lakini maumivu niliyopata ilibidi tu niyalipe. Ongera shoga yetu, utupe tips. Wewe kwenye kikao kijacho utakuwa mwenyekiti wetu.